Nataka niwaambie Suma JKT na Tontan wanaofanya kazi Msalala, hawa ndo wako nyuma kuliko maeneo yote. Haikubaliki. Nimewapa muda na nataka niwaambie, niangalieni usoni. Hatutaangalia mtu machoni. Tunachotaka wananchi wetu wapate umeme. Rais anajitesa, anazunguka kila mahali kwenda kutafuta rasilimali kwa ajili ya kuwapatia umeme wananchi. Haiwezekani rais ameleta resource, hizo resources zimefika, wananchi hao wanalia na wabunge wao wanalia, na sisi tuliopewa dhamana ya kufanya kazi kwa kumsaidia rais tuone hili jambo ni la kawaida. Haiwezekani. Nataka nitoe wito, nafasi niliyowapa Suma JKT na Tontan. Tontan wana mradi Tanga, nimeshangaa Tanga wamemaliza haraka, kama hapa bado. Nataka niwaambie nguvu walioitumia kule Tanga na hapa nataka niione Kahama inakamilika, na Suma JKT vile vile. Sio kwa sababu we ni kampuni ya serikali uwarudishe nyuma wananchi, hapana, hatutaelewana. Na REA, sijui mwakilishi wa REA yuko wapi hapa, amekuja? Kwa nini? Ndio haya mambo ambayo mimi nasema tunataka kuizoea kazi. Mimi niko hapa, wa REA hayupo na tuko vijijini. Nikiwa na swali nimuulize nani? Nimpigie simu? Mtu wa REA yuko wapi? Where is he? Hata mwakilishi wa REA wa mkoa hapa yupo? Hapa tuna mwakilishi wa REA wa mkoa? Eh? Mratibu wa wilaya yuko wapi? Mratibu wa REA wa wilaya yuko wapi? Hayupo. Amemwaga nani? Amekuaga meneja? Mkuu wa wilaya amekuaga? Nani naibu kaimu katibu mkuu amekuaga? Mkurugenzi wa TANESCO amekuaga? Haya mazoea mnayatoa wapi? Mimi niko hapa alafu mwenye anayehusika hayupo, mimi namjibia. Ni kazi yangu hiyo. Haya mazoea sitaki bwana. Naomba waambie na wenzako, haya mazoea siyataki. Tuko kwenye biashara serious kwa ajili ya nchi hii. Hawa wananchi wanataka majibu. Mimi siwezi kuja waziri hapa nimjibie mtu ambaye tumeajiri mtu tumemweka hapa. Anafanya kazi gani? Mimi nitoke Dodoma nije nijibu maswali ya Kishapu hapa. Una vijiji gani ambavyo bado? Taja vitatu mzee. Vitatu tu.
Kuna Mwamashele,
Haya, mimi ndo nianze kuongelea Mwamashele hapa.
Lagana,
Lagana mimi najua iko wapi.
Sanjo
Na Sanjo. Wananchi wa Mwamashele wako hapo wanataka majibu. Wa kuwajibu hayupo. Sijui mmeizoea kazi. Wengine ni mkoa wa Shinyanga ni habu ya nishati kwenye ukanda huu wa ziwa. Watu wa Shinyanga nataka niwaambieni, huu mradi kusini mwa jangwa la Sahara ndio mradi mkubwa kuliko mradi wowote wa jua unaoendelezwa. Huu mradi ndugu zanguni, tunaweza tukadhani ni padogo. Hapa ni parefu. Mabilioni ya pesa yatamwagwa hapa. Dr. Samia Suluhu Hassan anataka watu wa Kishapu wapate umeme na watu wa Shinyanga wapate umeme. Labda ngoja niwapeni picha kidogo muone hali halisi ya mradi huu. Mradi huu ni mkubwa, unazidi mradi wa Hale unaozalisha umeme kwa njia ya maji. Huu mradi ukiuchukua miradi mingine yote tulionayo, kama utachukua utakapokamilika wote megawatts 150, mradi huu ni mkubwa kuliko mradi wa Nyumba ya Mungu. Mradi huu ni mkubwa kuliko mradi wa Hale. Mradi huu ni mkubwa kuliko mradi wa Pangani. Mradi huu ni mkubwa kuliko mradi tunaozalisha pale Rusumo. Mradi huu ni mkubwa kuliko mradi wa Mtera. Mradi huu unashindana na mradi wa Kihansi kwa sababu kule tunazalisha megawatts 180.
Maana yake ni kwamba kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu na pengine toka kuwepo kwa nchi yetu Tanzania, tunaendeleza mradi mkubwa wa megawati 150, kwanza kuanzia megawati 50 na baadaye 150. Kitakachotokea ni nini? Kitakachotokea ni kwamba mkoa wa Shinyanga ni habu ya nishati kwenye ukanda huu wa Ziwa. Watu wa Shinyanga, nataka niwaambieni, umeme ukitoka Dodoma unakuja Singida. Ukifika Singida unagawanyika njia mbili. Unatoka Singida unakwenda Babati, unakwenda Lemuguru mpaka Arusha. Na mradi mwingine na laini nyingine inatoka hapo Singida inakuja kwa watu wa Tabora, inakuja kwa watu wa Shinyanga. Ikifika Shinyanga hapa inakuta kituo kikubwa cha kupoza umeme cha Ibadakuli. Ninyi mnakifahamu. Hiki kituo ni kituo kikubwa ambacho kwenye mkoa huu tuna vituo vitatu vikubwa vya kupoza umeme. Kimoja kiko Ibadakuli, kingine kiko Bulyanhulu na kingine kiko Buzwagi. Miradi hii yote inasambaza umeme kupeleka kwenye maeneo mengine.